Pablo Escobar, muuzaji wa madawa ya kulevya aliyeitingisha dunia. Mamilioni ya dola za Kimarekani alizofukia ardhini mpaka leo yanaendelea kusakwa kwa udi na uvumba nchi nzima. Lakini pia aliwahi kufungwa kwenye gereza alilojenga mwenyewe, akilindwa na walinzi wake, na baadaye akatoroka. Akaja kuuawa nyumbani kwake siku moja baada ya birthday yake. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Dunia imejawa na watu maarufu wa kila aina. Wapo watu ambao wamepata umaarufu kwa vipaji vyao kama kucheza mpira, kuimba, kukimbia riadha na kadhalika. Wapo ambao dunia imewatambua kwa kushika nyadhifa kubwa kubwa za uongozi, hapa wakiwemo marais wa mataifa mbalimbali, na wapo ambao umaarufu wao umetokana na utajiri wao, biashara zao na kadhalika. Lakini pia wapo watu ambao wamepata umaarufu mkubwa duniani kote eti tu kutokana na mambo mabaya waliowahi kuyafanya. Basi miongoni mwa watu hao ambao mpaka leo hii dunia inaendelea kuwakumbuka kutokana na umaarufu mkubwa walioupata kwa mambo maovu, basi hapa ni pamoja na Pablo Emilio Escobar Gaviria. Wengi wanamfahamu kwa jina la Escobar. Ni Escobar huyu huyu ambaye umekuwa ukisikia sana stori zake, huku wengi wakimuita zungu la unga. Bwana huyu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya kutoka nchini Colombia, ambaye pia aliitingisha dunia kisawasawa, hususan kuanzia miaka ya 1980 mpaka mwanzoni mwa miaka ya 1990. Escobar alikuwa ni mmiliki wa genge hatari la wauza unga la Medellin Cartel lile la nchini Colombia lililoanzishwa mwaka 1976. Na kwa taarifa yako tu, hajawahi kutokea muuza unga mwingine aliyeichachafya dunia kama huyu. Historia yake: Escobar alizaliwa Disemba 1, 1949. Hii ni katika mji wa Rio Negro nchini Colombia, na baadaye familia yao ilihamia Medellin ambako ndiko alikosomea na kukulia. Basi baada tu ya kumaliza masomo yake ya ngazi za chini, alijiunga na chuo kikuu cha Universidad Autonoma Latinoamericana kilichopo katika mji wa Medellin alikokuwa akiishi. Hata hivyo hakumaliza masomo yake, badala yake akaingia mtaani, na ni hapo ndipo alipoanza kujiingiza kwenye matukio ya kihalifu, ikiwemo hili la kuuza mihadarati, kuuza tiketi feki za michezo ya bahati nasibu, pamoja na kujihusisha katika wizi wa magari. Aliendelea kuzama kwenye matukio ya kihalifu ambapo mwanzoni mwa miaka ya 1970 alianza kushirikiana na wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya ambao walikuwa wakimtumia kusafirisha madawa hayo kwa njia za panya. Haikuishia hapo, akawa pia anajihusisha na matukio ya utekaji nyara ambapo yeye na wenzake walikuwa wakiwateka watoto wa matajiri na kudai fidia mamilioni ya fedha. Basi hiyo ilipofika mnamo mwaka 1976 tayari alikuwa amepanda ngazi na kuwa mhalifu mkubwa, na ni hapo ndipo alipoanzisha kundi la Medellin Cartel ambalo lilikuwa likijihusisha na biashara ya madawa ya kulevya ya cocaine. Tofauti na wafanyabiashara wengi waliokuwa wakifanya biashara hizo ndani ya mipaka ya Colombia, Bwana Pablo Escobar alikuja na mbinu mpya ya kusafirisha madawa hayo kwa njia za panya, na hii ni kutoka nchini Colombia hadi nchi ya Marekani. Na bwana we, inaelezwa ya kwamba ni yeye ndiye aliyekuwa mfanyabiashara wa kwanza wa madawa ya kulevya. Bwana huyu alifanikiwa kutengeneza njia za kupenyeza madawa hayo na kuyaingiza Marekani, taifa kubwa na taifa lenye nguvu zaidi duniani. Kutokana na uhitaji mkubwa wa madawa ya kulevya aina ya kokaini nchini Marekani, ndani ya muda mfupi tu Escobar alianza kuingiza mamilioni ya fedha, huku akisafirisha kiwango kinachotajwa kufikia tani 70 hadi 80 kwa mwezi. Sasa swali ni je, aliwezaje kuingiza mzigo mkubwa kiasi hiki katika nchi yenye vyombo imara vya ulinzi na usalama ambayo ilikuwa ikipinga vikali biashara ya madawa ya kulevya? Hiyo ni stori nyingine, lakini isitoshe kusema kwamba jamaa alikuwa ni zaidi ya mafia kwenye biashara hiyo. Hiyo ilimfanya kubatizwa jina la King of Cocaine, na ndani ya muda mfupi tu tangu aanze kuingiza cocaine nchini Marekani, Pablo aliingia kwenye orodha ya watu matajiri zaidi duniani, lakini pia akipata utajiri wake kwa njia ya haramu. Kwa kuwa biashara hiyo ilikuwa ni haramu, ili kuifanya iendelee kushamiri, damu nyingi zikamwagika.
Kundi la Medellin Cartel lilikuwa likitumia mabavu kuhakikisha biashara inazidi kushamiri, na yeyote aliyeonekana kuwa kikwazo alikuwa akiuawa kikatili. Miongoni mwa wahanga wakubwa wa mauaji hayo walikuwa ni polisi, mahakimu pamoja na majaji, wanasiasa wakubwa na wafanyabiashara wakubwa nchini Colombia. Na inaelezwa ya kwamba ni katika kipindi hicho Colombia ilipokuwa kinara wa mauaji yaliyohusiana na biashara ya madawa ya kulevya. Huku licha ya kujihusisha na biashara haramu, inaelezwa kuwa Escobar alikuwa na ushawishi mkubwa mno kwenye jamii aliyokuwa anatokea. Ushawishi huo ulitokana na jinsi alivyokuwa akiwasaidia watu masikini na wenye uhitaji, na hii ilikuwa ni kupitia fedha hizo alizokuwa anazipata kupitia biashara ya madawa ya kulevya. Kwa kutumia fedha hizo alifanikiwa kujenga viwanja vya mipira kwa ajili ya vijana, kujenga hospitali pamoja na kuboresha huduma za kijamii, ikiwemo miundombinu kama barabara na upatikanaji wa maji. Basi hivyo akawa kipenzi cha wengi. Umaarufu wake ulimfanya kugombea ubunge kupitia chama cha Liberal Alternative, na katika hali ya kushangaza alishinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1982. Muuza madawa akaingia bungeni kwa kishindo. Malengo yake yalikuwa kuja kuwa rais wa Colombia, lakini muda mfupi baada ya ushindi wake huo, serikali ya nchi hiyo ilianza kumwekea vikwazo mbalimbali, huku ikimtuhumu kwa mauaji makubwa yaliyokuwa yakiendelea kutokea kila kukicha kutokana tu na biashara yake ya dawa za kulevya ambayo mwenyewe alikuwa akikana kuhusika nayo. Pia shinikizo kubwa lilitoka nchini Marekani, hivyo akaamua kuachana na siasa na kufanikiwa kuachana na ubunge, lakini bado mkono wa dola uliendelea kumsakama. Jitihada za kumkamata zilifanyika mara kadhaa, lakini zote zilikuwa zikigonga mwamba na kusababisha mauaji makubwa. Basi ikawa ni mshike mshike kati ya kundi lake la Medellin Cartel pamoja na polisi na vyombo vingine vya usalama nchini humo. Baada ya kuona mauaji yanazidi kushika kasi, Escobar kwa ridhaa yake alikuja kutangaza kwamba yupo tayari kujisalimisha kwa vyombo vya ulinzi na usalama na kusikiliza kesi zilizokuwa zinamkabili, lakini kwa masharti makali. Miongoni mwa masharti aliyokuwa ameyaweka ilikuwa ni kwamba akijisalimisha apelekwe kwenye gereza lake la Katedro, lile alilokuwa amelijenga yeye mwenyewe, ambalo pia lilikuwa na huduma zote muhimu ndani yake, ambapo pia lingekuwa likilindwa na askari wa jeshi la polisi na magereza kwa nje, lakini ndani alitaka kulindwa na wafuasi wake wenye silaha. Masharti mengine ilikuwa ni kumtaka rais wa Colombia kwa wakati huo Cesar Gaviria kutokubali kumtoa kwa serikali ya Marekani, ambayo nayo ilikuwa ikimsaka kwa udi na uvumba kutokana na mashtaka mbalimbali yaliyokuwa akimkabili, eti tu kutokana na matukio aliyoyatenda ndani ya ardhi ya Marekani. Baada ya kukubaliana na serikali, hatimaye alijisalimisha mwaka 1991 na kufanikiwa kupelekwa katika gereza lake la Katedro. Basi akiwa gerezani aliendelea na biashara zake kama kawaida, huku akiwatumia vijana wake wa kundi la Medellin Cartel, ambapo biashara ilizidi kushamiri. Hata hivyo, mwaka mmoja baadaye, baada ya kujisalimisha, Escobar alitoroka gerezani, na hiyo ilikuwa ni baada ya serikali kuvunja makubaliano yao na kutaka kumhamishia kwenye gereza jingine lenye ulinzi mkali zaidi. Basi baada ya kutoroka alianza kuishi maisha kama ya digidigi, akihama kutoka chimbo moja mpaka jingine, kwani Wamarekani nao waliongeza nguvu ya kumsaka kwa udi na uvumba, na hiyo inatajwa kusababisha kundi la Medellin Cartel kuanza kusuasua kabla ya kuanguka vibaya. Hatimaye Disemba 2 mwaka 1993, baada ya msako mkali wa muda mrefu, Escobar aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi wa Colombia akiwa nyumbani kwake, na hii ikiwa ni siku moja tu tangu afanye sherehe ya kuzaliwa kwake kwa kutimiza miaka 44. Huku zipo taarifa nyingine zinazoeleza kwamba Escobar hakuuawa na polisi, bali bwana huyu alijipiga mwenyewe risasi baada ya kuona amezingirwa akiwa nyumbani kwake. Ajabu ni kwamba baada ya Escobar kuuawa, mamilioni ya wananchi wa Colombia walianza kuomboleza utadhani aliyefariki alikuwa ni kiongozi mkubwa wa serikali, na huku inaelezwa ya kwamba mazishi yake yalihudhuriwa na zaidi ya watu 25,000, na huku wengi wakishindwa kuhudhuria kutokana na vitisho kutoka kwa jeshi la polisi la nchi hiyo. Escobar anatajwa kuwa muuza madawa ya kulevya tajiri zaidi kuwahi kutokea duniani, ambapo mpaka na uwawa alikuwa na utajiri unaofikia dola bilioni 59 za Kimarekani, ambazo ni sawa na takriban shilingi trilioni 136 za Kitanzania. Bila shaka unamfahamu vizuri sana Bill Gates, Umewahi pia kusikia kuhusu utajiri wake mkubwa na umiliki? Bwana huyu akishika nafasi ya 4 kwa sasa kwa utajiri duniani. Sasa unaambiwa bwana we, utajiri wa Escobar aliyouacha mpaka na uwawa kwa kupigwa na risasi, ukiulinganisha na thamani ya pesa ya wakati huo na sasa, ni sawa na nusu ya utajiri alionao Bill Gates kwa sasa. Baada ya Escobar kuuawa, makundi hasimu wakiwemo wale ambao walinyang'anywa mali zao na Escobar enzi za uhai wake, yalichangamkia fursa ya kurejesha fedha na mali walizokuwa wameporwa. Miongoni mwa makundi yaliyotajwa kuwa mstari wa mbele kusaka mabilioni yaliyofichwa na Escobar enzi za uhai wake ni pamoja na kundi la Los Pepes. Na kama ulikuwa hujui, Los Pepes ni kifupi cha Persecuted by Pablo Escobar, ikiwa na maana ya kwamba watu wote waliowahi kuteswa, kudhulumiwa au ndugu zao kuuawa na Escobar, hawa ndio wanaounda kundi la Los Pepes. Kundi jingine ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanaounda Cali Cartel. Hili lilikuwa ni kundi hasimu la Escobar na enzi za uhai wake. Kulikuwa kukitokea machafuko mengi kati ya Medellin Cartel lililokuwa likiongozwa na Escobar na kusababisha mauaji makubwa ndani ya nchi hiyo. Makundi haya na mengine mengi yalianza kuvamia makazi yake, hususan katika hekalu la Hacienda Napoles na kupora kila walichokikuta ndani yake. Hata hivyo, inaelezwa ya kwamba kiasi cha fedha kilichoporwa na makundi haya kilikuwa ni sawa na kikombe cha maji baharini, kwa sababu kiwango kikubwa kilichokuwa kimefichwa na hakuna aliyekuwa anajua kimefichwa wapi. Basi ni hapo ndipo serikali ilipoamua kuingia mstari wa mbele kuanza kuusaka utajiri aliyouacha. Huko Escobar alikuwa ni mhalifu, na kama walivyo wahalifu wengine hususan wafanyabiashara wa dawa za kulevya, ukikamatwa au ukiuawa, basi mali zako zote zinataifishwa na serikali. Basi serikali ilianza kutaifisha kila kitu kilichokuwa kinamilikiwa na Escobar, na huku familia yake akiwemo mkewe Maria Victoria Henao ikifanikiwa kutoroka na kiasi kingine kikubwa cha fedha na kukimbilia nchini Argentina ambako inaelezwa kuwa hadi sasa ndiko inakoishi. Inaelezwa pia kwamba jumla ya fedha za Escobar zilizochukuliwa na serikali pamoja na makundi ya simu ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya ni zaidi ya dola bilioni 25 za Kimarekani, huku pia ukitoa na kiwango halisi alichoaminika kuwa nacho mpaka na uwawa ambacho kama nilivyoeleza ni dola bilioni 59, basi utagundua kwamba takribani dola bilioni 34 hazikupatikana. Swali ambalo linaendelea kuwasumbua watu wengi kwa kipindi kirefu ni wapi zilipo fedha hizo na ni wapi pia yalipo mabilioni ya Escobar ambayo mpaka leo hii hayajapatikana. Kabla hatujaendelea mbele, ngoja nikueleze kidogo kuhusu Escobar alivyokuwa akihifadhi fedha zake. Biashara ya dawa za kulevya ni haramu, hilo halina ubishi. Basi kulingana na sheria za Colombia na mataifa mengine duniani ikiwemo Tanzania, fedha zinazopatikana kwenye biashara hiyo haramu ni haramu. Basi kwa taarifa yako, huwezi kuuza dawa za kulevya kisha ukaenda kuzihifadhi fedha hizo benki. Ni lazima tu utakamatwa na kupewa kesi nzito kama utakatishaji fedha na hujumu uchumi zinazoweza kukufanya ukamalizia maisha yako yote gerezani. Basi hiyo ndiyo sababu iliyomfanya Escobar enzi za uhai wake kutafuta namna nyingine ya kuhifadhi fedha zake, tofauti kabisa na kuzipeleka benki. Babe huyu aliamua kuwa anazichimbia fedha zake zote katika maeneo mbalimbali nchini humo. Gunia la dola mpya mpya za Kimarekani linafungwa vizuri kisha linachimbwa shimo kubwa, iwe ni msituni, nyuma ya nyumba au maeneo ya wazi mitaani, au pia kwenye viwanja vya michezo na kadhalika. Kisha fedha zinafukiwa zikiwa zimehifadhiwa kwenye mifuko maalum, ile yenye uwezo wa kuzilinda dhidi ya unyevu unaotokana na mvua, wadudu na kadhalika. Fedha nyingine zilikuwa zinafichwa kwenye kuta mbalimbali za nyumba zilizokuwa zinamilikiwa na Escobar. Ukuta unatobolewa huku sanduku maalum la chuma linajengewa ndani ya ukuta. Basi fedha zinafichwa kisha ukuta unajengwa tena, na inabaki kuwa siri kubwa ambayo ni Escobar pekee ndiye anayejua. Ili tu kuhakikisha kwamba kila kitu kinabaki kuwa siri kuhusu mahali fedha zake zinapofichwa, Bwana Pablo alikuwa na tabia moja ya kikatili iliyosababisha vifo vya watu wengi sana nchini Mexico. Bwana huyu anapotaka kuficha fedha zake alikuwa akiwakodi vijana maalum kutoka mitaani na kisha kuwalipa kiasi kikubwa sana cha fedha. Kisha wakishamaliza kazi hiyo anawaua kwa kuwapiga risasi na kuwazika mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kuona miili yao.
Sasa hiyo inatajwa kuwa sababu iliyofanya fedha zake nyingi kutopatikana mahali zilikofichwa baada ya kifo chake, kwa sababu ni yeye pekee ndiye aliyekuwa anajua mahali zilipo, na kwa kuwa aliwaua vijana wote waliomfanyia kazi hiyo. Tabia yake hiyo inaelezwa kuwa ni miongoni mwa sababu zilizofanya jumla ya watu waliouawa kwa mkono wake au kwa maagizo yake kufikia 3,000 kwa kipindi chote ambacho biashara yake ilikuwa imepamba moto nchini Colombia. Swali ambalo limeendelea kuumiza vichwa vya watu wengi kwa kipindi chote tangu kifo chake ni kama nilivyosema, ni wapi zilikofichwa fedha zake takribani dola bilioni 34. Basi madai ya kwamba Escobar alikuwa akifukia fedha ardhini kama ilivyoelezwa yamekuwepo kwa kipindi kirefu, lakini ushahidi wa kuaminika zaidi ulipatikana mwaka 2015, na hii ni baada ya mkulima mmoja masikini kukuta shehena ya mamilioni ya fedha yakiwa yamefukiwa shambani kwake. Hii ilikuwaje? Basi mnamo mwaka 2015 mwanamume mmoja aliyefahamika kwa majina ya Jose Mariena Catolosi, aliyekuwa na umri wa miaka 65 kwa kipindi hicho, alikuwa ni mtu wa kwanza kuthibitisha madai ya kwamba Escobar alikuwa akificha mabilioni ya fedha kwa kuyafukia ardhini. Mzee huyo alikuwa akifanya shughuli za kilimo katika shamba lake katika mji wa Medellin nchini Colombia. Akiwa anaendelea na kilimo chake cha jembe la mkono, ghafla aligundua kitu kisicho cha kawaida, huku jembe lake likigonga kwenye kitu cha plastiki kilichokuwa ardhini, ambapo baada ya kufukua vizuri aligundua kwamba lilikuwa ni pipa la plastiki. Ilibidi aache kila kitu alichokuwa kikifanya na kuanza kulifukua pipa hilo lililokuwa limefukiwa ardhini kwa kusimamishwa. Basi baada ya kufanikiwa kulifukua, alilitoa shimoni na kulifungua. Bwana we, lilikuwa limejaa noti mpya mpya za dola za Kimarekani. Basi mchecheto aliokuwa nao mwanaume huyo masikini ulimfanya wapigie simu polisi ambao walifika eneo la tukio, na basi walithibitisha ya kwamba zilikuwa ni fedha halali za Kimarekani kiasi cha dola milioni 600. Bahati mbaya kwa mkulima huyu ni kwamba polisi waliondoka na fedha zote kwa maelezo ya kwamba eti zingepelekwa serikalini kwenda kusaidia shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Lakini baada ya tukio hilo ndipo sasa kila mtu alipoanza kuwa na uhakika ya kwamba eti kinachosemwa semwa kwamba Escobar alikuwa akificha fedha zake kwa kuzifukia ardhini ni jambo la kweli, na ni hapo ndipo kila mtu kwa uwezo wake alipoanza kuyasaka mamilioni ya fedha zilizoachwa na Escobar, huku pia serikali ikiwataka wananchi kuendelea kutafuta mabilioni hayo ya fedha na kisha kuyarudisha serikalini. Hata hivyo, kazi hiyo imeendelea kuwa ngumu sana kutokana na kukosekana kwa taarifa sahihi juu ya mahali fedha hizo zilipofichwa. Maeneo mengi yamekuwa yakichimbwa na vijana wa nchi hiyo wanaotafuta njia rahisi ya kutoka kimaisha, lakini hakuna aliyeripotiwa kufanikiwa. Ama hakika hapa kuna dhana mbili. Yawezekana watu wanayapata mamilioni hayo na kutokomea nayo kimya kimya, huku wakihofia serikali kutaifisha kama ilivyotokea kwa mkulima Katolosi. Lakini pia dhana nyingine ni kwamba fedha hazipatikani kwa urahisi kwa sababu ni mtu mmoja tu ndiye aliyekuwa anajua zilipo, na huyu si mwingine bali ni Escobar ambaye naye hayupo duniani kwa sasa. Basi wakati hayo yakiendelea, majasusi wawili kutoka shirika la ujasusi la Marekani CIA, hapa namzungumzia Doug Laux pamoja na Benny Smith, ndio walipoamua kujitosa na kusafiri mpaka nchini Colombia kwa ajili ya kazi moja tu, na hii ilikuwa ni kuyatafuta mabilioni ya dola za Kimarekani yaliyozikwa na Escobar. Wawili hawa kila mmoja amelitumikia shirika la ujasusi la CIA kwa muda wa kutosha katika vitengo tofauti, ikiwemo katika operesheni kadhaa Mashariki ya Kati, na kila mmoja anao uelewa wa kutosha kuhusu mbinu zinazotumika kutafuta vitu vilivyofichwa au watu waliopotea, na sasa wanataka kuzitumia mbinu hizo ili kuhakikisha wanazipata fedha hizo. Harakati zao zikazalisha kipindi cha runinga kiitwacho Finding Escobar's Millions kilichoanza kurushwa mwaka 2017 kupitia channel ya runinga ya Discovery, ambapo ndani ya kipindi hicho matukio mbalimbali ya kufuatilia mabilioni hayo ya Escobar yamekuwa yakionyeshwa na kusababisha kipato maarufu mkubwa duniani kote. Ingawa ukweli ni kwamba tangu kianze kuonyeshwa hakijawahi kupatikana kiasi chochote cha fedha, na hivyo kuyafanya mabilioni ya Escobar kuendelea kuwepo ardhini. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim kwa msaada mitandao, na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.